Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Barabara kabisa, moja kati ya mchezo mzuri ambao tumeweza kuushuhudia katika nchi ya Tanzania ni mchezo ambao umeweza kuitukutanisha timu ya soka ya Kaizer Chiefs dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Mkapa. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Kaizer Chiefs kimeweza kusonga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutoka bao 4-3 dhidi ya Simba Sports Club. Ifahamike Kaizer Chiefs waliweza kutumia vizuri mchezo wa kwanza baada ya kuifunga Simba bao 4-0, na kwa upande mwingine kikosi cha Simba siku ya leo kimeweza kuibuka na ushindi wa bao Kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Pongezi nyingi ziende kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la John Bocco ambaye ndiye aliyeshinda mabao mawili kati ya mabao matatu ya Simba Sports Club, huku mchezaji anayefahamika kwa jina la Chama ameweza kusaidia timu ya soka ya Simba kushinda bao la tatu. Na baada ya kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chiefs kufuzu hatua ya nusu fainali, watakutana na Wydad Athletic Club kutokea nchini Morocco, na klabu hii ndiyo anaocheza mchezaji wa Kitanzania Simon Epigodi Msuva. Lakini fahamu timu ya Al Ahly wameweza kuwatoa Mamelodi Sundowns, na wao watakutana na Esperance de Tunisia baada ya kuwatoa MC Alger katika mikwaju ya penati. Lakini turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri katika viunga vya nchi ya Tanzania. Fahamu baada ya kikosi cha Simba Sports Club kushinda bao 3-0 siku ya leo, tunaona watu wengi wameweza kuumia na matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata. Lakini kwa upande mwingine imekuwa ni tofauti kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Wengine kwa upande wao wameweza kujivunia kiwango ambacho wameweza kukionyesha Simba Sports Club, na tumemshuhudia moja ya wasanii wa nchi ya Tanzania Chidi Benz ameweza kufunguka na kuuambia uongozi wa Simba uwape posho wachezaji kama ulivyokuwa wamewaahidi kama wakishinda, kwa sababu wachezaji hao siku ya leo wameweza kupambana, na ukiangalia kikosi kwa kweli kimeweza kupambana sana. Lakini turudi kwa kile ambacho wachezaji wa Simba Sports Club wameweza kukisema baada ya mchezo kumalizika, kwa sababu ukiangalia hata takwimu siku ya leo Simba wameweza kumiliki mpira kwa asilimia 63, huku Kaizer Chiefs wao wakimiliki kwa asilimia 37, na Simba wameweza kupiga mashuti 32 na mashuti 10 yameweza kulenga goli, huku wao Kaizer Chiefs wakipiga mashuti 8 na wameweza shuti moja tu ndilo lililolenga lango la Aishi Salum Manula. Kwa upande mwingine, baada ya mchezo kumalizika, tumeweza kuwashuhudia wachezaji wao wenyewe wameweza kutoa matamko, lakini ngoja tukwambie ambacho amekisema mchezaji Real Clatous Chama, huyu ni Triple C ambaye siku ya leo ameweza kuisaidia timu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la tatu. Kwa upande wake ameweza kusema hivi, "Our Champion League failure tale end today," akimaanisha kwamba hapa mbio zao za kuinyatia ligi ya mabingwa barani Afrika kuingia katika ile ligi ya mabingwa barani Afrika basi imeweza kuishia siku ya leo. "I'm proud of this team because everyone gave their best performance, but almost is never enough," akimaanisha kwamba anajivunia kuwa miongoni mwa hii timu ya soka ya Simba na kila mtu ameweza kujitolea kwa kiwango chake, lakini jitihada hazijaweza kufanya vizuri kama walivyokuwa wakitegemea. Lakini kwa upande mwingine ameandika hivi, "We won't rest until we get it right. See you next season, CAF Champions League and all the best to Amakhosi in their semi-final and encounter." Hapa akimaanisha kwamba yani Simba hawatokubali mpaka wapate kile ambacho wanakitaka kukipata, na ameweza kuambia kwamba wataonana tena katika msimu ujao. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika, na vile vile akaweza kukitakia kikosi cha Kaizer Chiefs kuwa na msimu mzuri. Lakini tukiachana na alichokisema Chama, basi Larry Kamucha Chabwali siku ya leo kupata nafasi ya kucheza kwa upande wake, naye ameweza kusema hivi, "So close to make history but sadly we couldn't," akimaanisha kwamba Simba ilikuwa inakaribia kuweka historia barani Afrika, lakini haya malengo yao hayakuweza kutimia. Kama akanimalizia na kusema hivi, "The fighting spirit was immense and we keep it all seasons long," akimaanisha kwamba wachezaji wameweza kujituma Kwa spirit kubwa, na hiyo spirit wataweza kuitunza kwa ajili ya kumalizia msimu ambao umebakia. Akaandika thank you everyone for your unwavering support, akimaanisha kwamba anaweza kuwashukuru watu wote kwa support ambayo wameweza kuionyesha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hayo ni maneno mazito. Vile vile tumeweza kumshuhudia Mohamed Hussein Tshabalala, team captain ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa upande wake na yeye ameweza kuzungumzia baada ya Simba Sports Club kutolewa dhidi ya Kaizer Chiefs, ambapo Mohamed Hussein kwa upande wake ameweza kusema hivi. Mohamed Hussein kwanza ni team captain msaidizi ndani ya kikosi cha Simba, ameweza kuandika maneno ya kishujaa, ameweza kuandika Alhamdulillah, asanteni wapambanaji wenzangu, tumeonyesha thamani ya kuvaa jezi ya Simba, tumeonyesha ukubwa wa Simba, haikuwa rahisi ila tumepambana mpaka tone la mwisho. Asanteni mashabiki zetu, nyie ni watu muhimu kwetu. Inshallah next tutakuwa bora zaidi. Hayo ni maneno mazito ya kishujaa ambayo Tshabalala ameweza kuiandika. Baada ya kuandika ujumbe huo mzito, tunaona watu wengi wameweza kumsapoti. Huu ni Shaban Idi Chilunda ameweza kuandika hongera kiongozi. Tumeona Mbosso Khan msanii wa WCB naye kwa upande wake ameweza kuandika hivi, mmefanya kazi kubwa sana, ikuwa tu riziki yetu. Tugeukieni ligi kuu sasa, tumemaliza tukiwa kileleni. Na Salama Jabiri ameweza kuandika asante na wewe ndo tunaanza, usichoke. Ni maneno mazito hayo Salama Jabiri ameweza kuongea. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kumshuhudia Bernard Morrison, ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na mchezo mzuri dhidi ya Kaizer Chiefs. Naye kwa upande wake baada ya mchezo kumalizika ameweza kuongea maneno mazito na waandishi wa habari, ambapo Bernard Morrison ameweza kusema hivi, anajivunia kuvaa jezi ya Simba Sports Club na hatojutia kuivaa jezi hiyo na ataendelea kuipambania kwa vyovyote vile. Kufungwa, kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni moja ya mchezo ambao Simba wameweza kuyapata, lakini kwa upande mwingine anaamini Simba itashiriki tena ligi ya mabingwa msimu ujao, na sasa kikosi chao kinazidi kujijenga chini ya kocha Didier Gomes da Rosa. Basi msimu ujao wameweza kuahidi ama Morrison ameweza kuahidi kwamba Simba itafanya mambo makubwa zaidi ya haya ambayo wameyashuhudia msimu huu. Ni maneno mazito na ya kishujaa kutoka kwa Bernard Morrison. Vile vile siku ya leo wachezaji wengi sana wameweza kuongelea swala hili la Simba kushinda na watu wengi wameweza kujivunia kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na Simba Sports Club. Sasa kama ulikuwa nasi sambamba na umeweza kutufuatilia kwa upande wako, tunaomba utuambie, je, siku ya leo ni nani anayestahili kuwa man of the match, na vile ambavyo umeweza kuvisema wachezaji wa Simba Sports Club, wewe unaviunga mkono kwa asilimia ngapi? Kwa sababu tukiongelea swala la Simba basi tunaiongelea timu ambayo inafanya vizuri katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ndiyo timu nambari 13 barani Afrika kwa ubora. Lakini tukiachana hiyo, fahamu nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi Kaizer Chiefs watakutana na Wydad Casablanca, huku klabu ya soka ya Al Ahly wao watacheza na Esperance de Tunisia. Dondosha maoni yako, unajivunia Simba ukiwa mkoa gani? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.